Mimi mabinti siwafuati, isipokuwa ninapokuwa nimeenda kuoga, wale mabinti wanafanyeje? Wanakuja wao wenyewe kunifuata mimi. Na wanapokuwa kunifuata mimi hakuna story yoyote mimi wanaoni nieleza zaidi tu ya kupiga story, tunacheka tu hapa na pale. Mimi naweza nikasema labda tu umefurahi tu, unajua mimi ni muongeaji sana. Kwa hiyo inawezekana tu wanapenda habari nyingi. Ananiambia sikiliza nikwambie kinachoendelea wewe na huyu binti, sababu yule binti mwingine mgonjwa yule anaitwa Neema, sawa. Yule mwingine anaitwa Gati. Yule mjukuu wake anaitwa Neema, yule mgonjwa anaitwa Gati. Akaniambia unajua kinachoendelea kati ya wewe na Neema na Gati. Hivyo vitu yani hivyo vitu vyote vinavyoendelea mimi navifahamu vizuri mno. Umeona? Kwa hiyo jaribu kujizuia hivyo hivyo, kwa sababu naona kidogo unakuwa na msimamo, lakini msimamo wako usiposimamia kama mwanaume, basi natambua muda wote utafeli. Basi nikawa nimetulia zangu pale, mimi sina namna wala nini, kama nimesikilizia. Baadaye kama niambia unaweza ukaenda kupumzika. Basi nimekaa zangu mimi pale nimesikilizia na nini. Baadaye wale washikaji wakawa wamekuja. Akiwa washikaji wenyewe ni watu wameshemisha. Yaani yule mtaalamu mwenyewe ukikaa pale, yani ukishamaliza ukiwa ukishakuja kutibiwa pale, ukishakuwa na fadhila na nini, ana kazi nyingi, ana mashamba na nini. Yaani watu ni kupiga kazi tu. Yaani wagonjwa ni kupishana tu makazini, nini kwenda kama ni kupalilia, kama ni kuvuna, kwenda au kama kwenda kuchimba viazi. Kwa hiyo vitengo baadhi uko pale watu wanapiga tu. Kwa hiyo mimi kutokana na ugeni ndio kuwepo pale nilipofika. Kwa hiyo wao hawakutaka kunipa kazi. Kwa hiyo nadhani nilikuwepo tu ni siku labda walikuwa nasubiria zifike au nisogeze siku na mimi naye labda nianze kwenda nao. Basi mimi nikawa zangu nimetulia pale nimesikilizia. Sasa jamaa alipokuja pale akaniambia vipi mwanangu, fresh, uko poa, uko poa. Nimekuona leo ulikuwa umeenda kumsalimia huyo bibi mapema sana. Nikamwambia nilikuwa sijaenda kumsalimia ila alikuwa ameniita. Alikuwa amekuita yeye. Ambia mwanangu kuna minong'ono jana imetokea hapa ya huyo Neema na Gati. Yaani hadi watu waliokuwa hapa hata wao wenyewe wanashangaa. Unajua jana wameongea mambo ya ajabu ajabu sana. Neema anamwambia kwamba anamwambia Gati wewe ni wa kwake, na Gati naye anamwambia Neema, anamwambia wewe ni wa kwake. Kwa hiyo hapo hivi kuna ugomvi wa chini chini ambao unakuja kutokea ambao ni mkubwa sana. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini sana. Hapa kwa jinsi ninavyokuona kwa huu mwendo, sidhani kama utatoboa. Sasa nikakaa nawaza pale. Sasa ndo kwanza siku ya saba. Siku ya saba afu bado siku 14. Alafu ndo hizo habari zinaendelea. Hapa nitafanyeje hapa? Nitafanyeje ili niweze kuepukana maana sasa hapa? Nikakaa nikafikiria jinsi ya kuepukana na wale mabinti na wakataaje na mazoea ili mazoea nisikaribishe mazoea, nifanyeje hapa? Basi nikawa nimekaa zangu pale, nikaa nawaza sasa, nawaza hapa hivi za kufanya. Hapa ni kuwachapa tu mabango tu. Yaani hapa mtu akija mimi sitaki mazoea na mtu yani. Yaani mtu akija mimi namueleza makavu. Sasa siku hiyo tumekaa, siku hiyo tumekaa, baadaye au masela wakawa wameenda zao mishemishe, na mimi nao nikaa zangu niko zangu pale nimetulia. Basi katika kutulia kwangu akawa amekuja huyo Neema ambaye ni mjukuu wa yule bibi. Basi alivyokuwa amekuja pale akaniambia Sinya vipi? Nikamwambia fresh, uko poa, uko poa. Akaniambia vipi, mbona leo umechoka choka? Nikamwambia ndugu yangu, si unaelewa madawa yenu hayo wenyewe mnaonipatia hayo ni ya kuniua. Mtu nikijifukiza hapo natoka hapo nimechoka, yani nataka kufa. Kwa hiyo lazima nipate muda wa kupumzika kidogo. Haya. Akaniambia na maongezi na wewe nitakupataje? Nikamwambia mimi niko hapa hapa tu leo, hata sitoki hapa. Akaambia hautoki hapa eti. Kwa nini hutoki hapa? Nikamwambia mimi sitoki hapa. Nikamwambia haya. Akasema sawa, lakini najua hiyo yote ni kwa sababu ya Neema. Basi baadaye nikamwambia kama ni hivyo basi siku ile tumekubaliana kwamba utafute sehemu tuzungumze, lakini sasa nasikia kwa habari zako zilizokuwa zinaendelea na wewe na Gati ni kitu ambacho mimi sijakipenda. Umeona, yani sijakipenda kabisa hicho kitu, kwa sababu mimi nimesikia kwamba mnarumbana na nini, so naambia sijui Mnatambiana, mara unamwambia kwamba wewe mimi ni mtu wako, na yeye anakuambia kwamba yeye anaambia mimi ni mtu wake. Kwa hiyo hiyo kitu kwa kweli mimi sijaipenda. Hebu tafuta muda tuone kama tunaweza tukazungumza haya mambo tukayafanyia, sababu mimi mwenyewe nilikueleza kwamba kuna vitu baada ya kufika hapa hivi niliambiwa na bibi yako, alafu nikiangalia na wewe habari unazoniletea ni habari unazoniletea habari za kunivuruga. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unataka kuniletea ni ambavyo haviendani kabisa. Kwa hiyo tafuta muda tuongee ili tuone unafanyaje, na hizo mambo mimi sitaki kusikia zinaendelea tena. Basi akanambia mimi kwa leo sitakuwa na muda, labda kesho, alafu muda wangu ni ninapokuwa nimefuata maji ndo aga na muda, au ninapokuwa nimeenda porini kuna nili kuchimba dawa ndo nafanyaje nakuwa na muda, lakini tofauti na hapo unakuta nahudumia, kuna watu hapa nahudumia nini. Kwa hiyo sometimes najikuta niko busy, kwa hiyo na muda mchache sana. Ngoja niangalie kama kesho nitakuwa na muda, basi nitakwambia muda ambao utakuwa unaenda kushuka visimani kule, basi nitakwambia utashuka. Akasema basi fresh. Wakati anaondoka tukawa tumebaki na wale masera pale. Sasa wale masera wakawa wananiulizaje, mwanangu, mbona sasa hivi una mazoea sana na wewe Neema, shida nini? Nikamwambia ah, ndugu yangu, yaani hapa nilipo mpaka mimi mwenyewe hata sielewi, yani kutoka siku ile nimekuja mnieleza zile habari za Neema na Gati, kwa kweli hata yani shanchanganya kichwa na mimi mwenyewe hapa nilipo na mimi sielewi. Na yule bibi naye nilifika ile siku ile ambayo mlikuwa mnaniuliza bibi leo umeenda kumsalimia mapema, nikamwambia naenda kumsalimia, alikuwa anamuongeza na mimi pia nimeenda naye, alikuwa ananiletea hizo hizo habari, ananiambia nijitahidi, najua nitapitia changamoto lakini inabidi nijitahidi sana. Basi ananiambia ndio hivyo mwanangu, takiwa jitahidi sana, maana sasa usipofanya hivyo utakuwa umeharibu kila kitu yani. Basi kani nimetulia tu hapo, tukaendelea na mambo yetu. Baadaye tukawa tumeingia mishemishe, yule bibi akawa amewaagiza wale vijana kule center. Basi tukawa tumeenda hadi center kule, ilikuwa kama mishale kama saa 7 hivi saa 8 mchana. Basi tukawa tumeenda hadi center kule, kufika center na mimi naye nilikuwa na siku nyingi na rosto na nini, nikaambia washikaji zangu, hebu nisikilizeni kwanza niingie hapa maeneo ya chemba, mimi nakuja. Kaingia kwa mama muuza chapu chapu pale, mama nisaidie 1 2 3. Basi akawa amenisaidia, nikawa nimeingia chemba, nimetulia kidogo, nimetulia tulia pale. Wakaja washikaji wawili ambao huwa nawakuta mazingira yale. Naambia Wasinya vipi, maana kidogo walikuwa tumeshaanza kufahamiana nao. Kwa mzee Sinya vipi? Nikamwambia fresh, ni aje. Mbona siku hizi umepotea sana? Nikamwambia nipo. Nikamwambia upo eti eh. Nikamwambia mwanangu yule mzee yule tajiri yako ulimfanyeje? Nikamwambia tajiri yangu mimi sikumfanya chochote, mimi si niliondoka tu baada ya kuangalia ile kazi jinsi ilivyokuwa inaendelea pale. Mimi nilifanyeje? Mimi niliondoka. Yaani huwezi amini yule tajiri ni anakutafuta sana, anasema yani muda wote utakapoonekana apigiwe simu. Umeona, anakutafuta, amesema kwamba baada ya kuondoka umemuibia, kuna vitu umemuibia pale ndani umeondoka. Alafu pia na kuna vitu ambavyo alikupatia uwaletee wachungaji wake haukuleta. Kwa hiyo anakutafuta sana. Kwa hiyo ndio maana akaniambia siku hizi umepotea sana, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua haupo tena. Akasema ah, mimi nipo. Maae. Basi fresh, sababu kilikuwa ni kijiji kingine, ni kwa chini kidogo, sababu kile kijiji kidogo kilikuwa kina umbali. Basi sikilizia pale nikawa tumerudi mpaka kwa wale masera, maana ile senta tuliokuwa kule kwao unakakijue ni kadogo akana amsha, kwa hiyo huduma zote kubwa mpaka tuje Mgeta huku center. Kwa baadaye nimeshatumia tumia pale vitu vyangu nilivyokuwa nimeenda, nikawapitia washikaji walipokuwa wameenda na wenyewe nao. Yaani nikawapitia nikawakuta, nikamwambia sasa mimi nishamaliza mishemishe zangu, tunaweza tukarudi. Akasema yeye. Basi wakati tunarudi, maana tulikuja na basikeli, wakati tunarudi nikakutana na ule mzee alionipeleka kwa bibi. Kaambia vipi? Kaambia salama, shikamoo. Safi. Umefika nyumbani? Kaambia hapana, nyumbani sijafika. Sema mishemishe nilizo kwa nazo za hapa na pale zimenipelekea nisifike nyumbani. Ah, ulienda kule juu? Nikaambia yeye nilienda. Ah, umekuta wadau? Nikaambia eh. Habari zinazoendelea huku umeshazisikia? Nikaambia eh, nimeenda pale wadau. Nikakutana na vijana wawili ambao tulikuwa tumefahamiana nao siku za nyuma, akaniambia kwamba Bosi wako anakutafuta, anadai kwamba kuna vitu ulimuibia ukawa umeondoka navyo. Kwa hiyo anakutafuta sana, muda wote utakapoonekana hapa, kuna namba za simu ameacha na hela, ametangaza hapa hela, yoyote atakao muona ampigie simu. Umeona? Akasema akasema ndio taarifa ameacha, ndio taarifa hiyo ameacha, lakini kwa hali jinsi ya hapa, jinsi mazingira ya hapa ninavyoyajua na maisha anayoishi, hakuna mtu wa kumpigia simu kwa sababu anajua kabisa mchezo wake anaocheza, sisi tunajua, kwa sababu anakutafuta wewe umeondoka kule, kwa hiyo haupo kwenye kambi yake, na ndio sababu imefanya yeye anakutafuta. Tunajua kabisa hujamuibia chochote wala nini. Na watu baadhi ya watu baadhi wanaelewa kabisa kwamba hujaondoka na kitu chochote na wanajua sehemu ulipo. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumwambia sana. Labda ni watu ambao watakuwa kuja kucholesha, labda mtu atoke huko amchukue moja kwa moja kutoka huko aje akufuatilie wewe huko, lakini wanakijiji wa hapa hakuna mtu wa kumpigia simu na kuambia kwamba wewe uko hapa. Nikasema basi kama ni hivyo ni vizuri. Basi nilikuwa kidogo na ka change kwa bakia kama ka shilingi 8,000 nilikuwa nako. Nikatoa shilingi 3,000 nikampatia yule mzee, nikamwambia mzee, utasikilizia na wewe na wazee wenzako. Nilikuwa nimebaki kama ni 5,000. Basi mimi nikaondoka na wala shikaji, nikamwambia shikaji, muda umeshaisha huu, karibia saa 11 kasoro, kwa hiyo natakiwa tuondoke, na mimi natakiwa giza itakiwa lianguke nikiwa nje. Basi tukawa tumeondoka, tukanyonga baskeli hapo haraka haraka, saa 12 kasoro hivi tukawa tumeshafika. Maana tulienda kivituo, walikuwa naenda, walikuwa wameagizwa sehemu nyingine tena, tukaenda tukapitia, nikawaacha, nikawasubiria kama nusu saa, tukaja tukarudi tena tukaendelea na safari. Basi nilivyoenda kule, nilipofika kule nikaunganisha moja kwa moja, nikaenda kwa yule bibi, nikamwambia bibi, baada ya kutoka hapa tulienda center hiyo ya Majungu hapo, lakini baada ya kutoka hapo center tuliona center kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika tujapata hapo, tukawa tumeenda kwenye center kubwa. Lakini katika kufika kule kwenye center kubwa, kuna taarifa mimi nimekutana nayo yule mzee. Kaniambia umekutana na taarifa gani? Kaniambia mimi nimekutana naye pale, wanaambia kwamba ananitafuta, kuna vitu ambavyo alinipatia niletewa wachungaji wake sikuwaletea, na pale nyumbani kulikuwa kuna vitu pale kama mchele, sukari na kuna simu zilikuwepo, simu mbili, moja mezani nimeiacha, nimechukua simu moja nyingine. Kwa hiyo nimeondoka na vitu ambavyo nilikuwa nimeagizwa, nimeondoka navyo. Kwa hiyo amesema vitu nilivyokuwa nimeondoka navyo vina thamani kama ya 300,000. Umeona? Kwa hiyo ananitafuta na ametangaza dau popote pale nitakapoonekana apigiwe simu. Umeona? Akasema yule bibi tu akaniambia wewe tu kaa utulie tu, wewe kama utakuwa unaamua kwenda kutembea wewe muda wowote, wewe nenda utembee sehemu yoyote unaojisikia wewe, tembea kwa uhuru unaojua wewe, hamna mtu wa kukufanya kitu chochote kile, na hakuna mtu hata kama hata mtu atakaye kuona wewe, hamna mtu atakayempa taarifa yoyote ile, wewe tu kaa utulie. Akasema haya basi sawa. Nikarudi nikakaa nikatulia, nikaendelea na dozi ile. Jioni kulikuwa na dozi ya kufukizwa pia, nikawa nimefukizwa pale, maana zile siku 7 za mwanzoni ile dawa ya kujifukiza ilikuwa ni nyingine, nikawa nimeanza tena kuna dawa nyingine ambayo ni ya kinga. Baada ya kinga ukitoka kufukizwa tu ukiwa bado ile joto mwili unatoa joto, kuna dawa fulani ambayo unachanjua mwili ukiwa bado ni wa moto, umeona, ndio unapigwa ile chanjo. Kwa hiyo baada ya kutoka kujifukiza tu nilipofunuliwa ile shuka tu, yule bibi akaja akanipiga chanjo pale, nikawa nimeondoka. Kaniambia sasa hiyo wewe nenda ukae utulie, hakuna mtu atakaye kuwaza wala hamna mtu atakaye kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo wewe baki tu hapa ukiwa unafanya mambo yako mpaka siku zitakapokuwa zimetimia hizo siku 21, na utakaa baada ya kuisha utaendelea kufanya habari zako. Kama utaamua uondoke, kama utaamua ukae hapa hapa kutafuta maisha yako, ni wewe mwenyewe. Basi mimi nikawa nimekaa pale nimesikilizia, nikasema basi poa, nikawa nimelala siku hiyo, ikawa imepita. Kesho yake kwenye mishale kama ya saa 4 hivi ndo akaja akanifuata huyo Neema, akaniambia mimi nataka kwenda kisimani muda si mrefu, nataka kwenda kufuata maji. Nikamwambia nataka kwenda kufuata maji. Akasema eh. Akasema basi poa, hamna noma, mimi nitazugazuga hapa baadaye ndo tafanyeje, nitakuja nichukue ndoo nishuke kama vile naenda kuoga, tutakutana huko huko tutazungumza. Basi ilivyofika muda kuna saa 5 yeye alitangulia maana alisema anaenda na kusenya. Basi muda anaondoka, muda Neema anaondoka pia, baada ya kama dakika 15 20, na Gati naye akachukua ndoo naye akamfuata.
Basi hivyo mfuata mimi nimezugazuga pale, baadaye wale masera wenyewe walikuwa mishemishe zao nini, harakati nyingi hapa na pale. Unajua mtu kwa yule mtaalamu jinsi hivyo kwa inaonekana mtu anapokuwa anakaribia kumaliza siku zake za kuondoka, kwa hiyo huwa anapiga sana kazi pale. Kwa hiyo kazi yoyote, kwenda kusanya kuni, kwenda shambani, kuna nini mazaga na nini, kusafisha mabanda ya mbuzi, maana yule bibi pia alikuwa na mbuzi pale ambazo alikuwa anatibu watu wanamletea. Umeona? Kwa hiyo tumekaa kaa pale, baadaye nikaona hamna issue yoyote. Basi na mimi naye nikawa nimechukua ndoo nimeondoka na mimi kwenda huko kisimani. Basi nimefika kisimani pale, nimekaa kaa pale, nimechota maji, nimeoga, nimemaliza kuoga. Kumbe wao walienda kusenya. Muda nimemaliza mimi kuoga narudi sasa nikae pale na mimi nizugezuge niote jua kidogo, baadaye nipande. Wakawa wamekuja wote. Umeona? Walipokuja wote wanatokea huko tena wanarumbana sana, yani wanarumbana sana, wanarushiana maneno. Basi walipofika pale wakaniona, wakawa wamenyamaza. Basi walipokuwa wamenyamaza, nikaambiaje, vipi nyie, mbona mnakuja na makelele kelele kutoka huko, mna shida gani? Mbona sielewi? Akasema tunapiga tu story bana. Sasa story za wanawake tena na wewe nao unataka uanze kuzisikiliza ujue tulikuwa tunazungumza nini. Akasema hai. Akasema poa, mambo vipi? Akasema fresh, habari za huko pole. Akasema poa. Basi akamwambia Gati, akamwambia Gati, wewe unaweza ukatangulia, mimi na maongezi na nani? Na maongezi na huyu. Naye akamwambia kwamba hata mimi naye pia nilikuwa na maongezi naye. Umeona? Basi aliposema hivyo yule Neema akamwambiaje, lakini wewe mbona unakuwa ni kang'anizi? Lakini tulikuwa tumeshaongea huko, marumbano yetu yalikuwa yameshaisha. Mbona tena unataka kuleta mada nyingine tena ambazo hazina kichwa wala miguu? Mimi nikamuuliza Neema, kwa hiyo nyinyi mlivyokuwa mmeenda kusenya huko mlikuwa mnanizungumzia mimi au? Akasema yale marumbano yalikuwa yametokea, sasa leo tulikuwa tumeenda huko, sasa ndio mimi nikamuuliza, nikasema mimi sasa ndio nikawa nimuuliza kwamba aniambie ukweli wake, tusifichane, sisi ni watoto wa kike, alafu mwisho wa siku tukajikuta tumefanyiana vitu vya ajabu. Sababu mimi nilitaka ukweli. Mimi nilikuwa namuuliza bana, hebu niambie ukweli, Sinya ameshakutongoza? Yeye alichoniambia kwamba yeye ameshanitongoza, mimi nimeshamtongoza na yeye ameshanikubali na tuna mikakati naye ya kuoana. Umeona? Nikamwambia nimekwambia hivyo, nikamwambia wewe Gati, nikamwambia Gati, sasa sikiliza nikwambie. Mimi nimeshawahi kuzungumza na wewe kitu chochote kile. Wewe sema tu ukweli wako tu kutoka moyoni. Mimi ukweli wako ndio utakao kuweka huru. Niambie tu ukweli. Mimi nimeshawahi kueleza kitu chochote kile. Akanyamaza, sijui alifikiria nini alichofikiria yeye, akasema hamna. Hajawahi. Nikarudi kwa Neema, nikamwambia Neema, nishawahi kukutongoza? Akasema hamna, mimi sijawahi kunitongoza. Na kwa nini muoneshe marumbano yangu kati yangu mimi na wewe? Akasema ni vitu vingi, si wenyewe hatuelewi, yani tunajikuta sisi tunarumbana tu pasipo sababu. Umeona? Watu wajikuta tu unarumbana kwa hiyo tuelewi. Mimi nikamwambia sikizeni niwaambie. Mimi siwezi nikawapinga na siwezi kuwa tofauti sana na nyie, isipokuwa mimi kwa sasa hivi kuna mambo fulani ambayo mimi yamenileta hapa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambaye mtu yoyote anayonihitaji kuwa na mimi kimahusiano ya mapenzi na vitu vingine anavyofikiria yeye, kwanza inabidi kwanza, cha kwanza kabisa inabidi kwanza awe mvumilivu, mimi nimalize kilichonileta hapa. Nikishamaliza hichi ambacho kilichonileta hapa nikawa huru, basi na uwezo wa kufikiria na uwezo wa kuamua. Lakini sasa hivi mimi siwezi nikaongea kitu chochote kile na sina muda kwanza. Yaani kwanza naona kama vile nyie hapa kwanza ni kama mnanitia mkosi fulani hivi. Umeona? Kama nyie ni mazungumzo mengine mna mazungumzo na mimi, basi mtanitafuta kwa muda mwingine nitakapokuwa nimekuwa huru. Lakini kwa sasa hivi naombeni tubaki tu kuwa marafiki kama wa kawaida tu kama siku zote. Sasa akaniambia mimi pamoja nayo Neema akasema pamoja nayo yote mimi nahitaji niongee na wewe. Naomba Gati atuachie nafasi. Sasa mimi nikaambia Gati, wewe fanya kitu kimoja. Tufanye tu kama vile tupo kwenye chumba cha dokta. Kwenye chumba cha dokta anaingia ni mmoja mmoja. Tufanye hivi. Wewe mheshimu mwenzako na ipo siku mtakutana pia naye atakuheshimu. Wewe tufanye kitu kimoja. Wewe nenda tu, yeye nimsikilize anachoongea, anachotaka kuniambia ambacho wewe hataki ujue, basi na wewe naye ipo siku nitakuja kukutana na wewe, nitaongea na wewe tukiwa Tukiwa watu wawili. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu chochote kile ambacho kimeharibika. Basi Gati akashikwa na hasira hapo, akajitusha ndoo na anajimwagia mwagia maji hapo nini, akawa ameondoka na hasira hasira. Mimi nikawa nimebaki na Neema. Basi Neema nikamuuliza, na wewe unasemaje? Akanambia mimi bana nimekuja nisikie una mpango gani na mimi. Na nataka kujua una mpango gani na mimi. Nikamwambia wewe, mimi kiukweli, yani kiukweli tu labda nikwambie bila kupepesa macho wala nini, mimi sina mpango wote na wewe. Yaani kwa sasa hivi sina mpango wote na wewe yani. Au nifikirie kabisa kusema yani achana na masuala ya kufikiria, yani hata haumo kwenye mawazo yoyote ile. Sababu nikiangalia vitu unavyotaka kuniletea, moja kabisa nitake tu nikwambie, mimi baada ya kufika hapo, bibi yako alinipa masharti baada ya matibabu, akaniambia kwamba kuna masharti ambayo natakiwa niyafanye ambayo nikiyakamilisha na baada ya dozi yangu itakuwa imeenda sawa, lakini nikiharibu basi nitapatwa na vitu ambavyo sijawahi kukutana navyo, kwa sababu anasema nikiharibu tu na wazee wakikasirika. Kwa hiyo yeye hawezi kunipa mimi adhabu. Adhabu nitapewa na wazee kwa sababu nitakuwa kwamba sijaenda kupata matibabu, nitakuwa nimeenda kumharibia kazi. Umeona? Sasa mimi niliambiwa kwamba sitakiwi kutembea na mtu yoyote, yani na mtu yoyote wa mazingira ya hapa nyumbani. Awe ni mgonjwa aliyokuja kutibiwa, awe ni binti wa hapa. Kwa hiyo haitakiwi kabisa kufanya kitu kama hicho. Umeona? Kwa hiyo nashangaa ni changamoto gani ambazo mimi zinanikuta. Na wewe hicho kitu sio kwamba wewe hauelewi. Wewe unakielewa sana, na sio yani sio kwamba labda ni mgeni sana au labda hichi kitu unachokueleza wewe kwako labda kina utofauti. Nadhani hamna utofauti wowote. Nadhani kila kitu unaelewa. Yaani ni changamoto tu nataka kunipatia tu mimi nishindwe kunanili kukamilisha matibabu yangu. Sasa fanya kitu kimoja. Mimi bana, mimi kiukweli zaidi sasa hivi, kwa sababu nikiangalia kwa historia kamili, wewe sasa hivi ndio unatakiwa ukabidhiwe vitu, na wewe ndio unawasaidia baadhi ya watu, unaelewa madawa, wewe ndio unaagizwa huko, unaelewa kila kitu. Mwisho wa siku wewe utakuja kukabidhiwa mikoba hiyo kwa jinsi ninavyosikia. Sasa je, kwa mfano kama sasa hivi kwa hivyo unavyotaka kufanya, utaweza kukabidhiwa vitu? Kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo nimesikia ambavyo mimi siwezi kukwambia, lakini mwisho wa siku wewe kama wewe utakuja kukaa na utakuja kuvielewa. Sasa mwisho wa siku baada ya kufanya hivyo unajiuliza wewe utakuwa nani? Au na mimi baada ya kufanya na wewe na kabla sijamaliza matibabu yangu, unafikiri mimi nitakuwa na hali gani? Au mimi nitakuwa ni mtu gani? Au adhabu nitakuwa pewa na wazee nitapewa na adhabu gani? Kwa sababu mimi hapa nimekuja nisaidiwe, baada ya kusaidiwa nimepewa masharti, na masharti niliyopewa mnanisumbua na kati ya watu wanaonisaidia na wewe naye ukiwemo. Kwa hiyo nataka mimi niwe mgeni wa nani? Akaniambia sikia nikwambie Sinya, ipo hivi. Maswala ya utaalamu ni utaalamu, na maswala ya uganga wa mitishamba hayo hayahusiani na hichi kitu nachokuambia mimi. Mimi bana, labda tu nikwambie, mimi huu uganga sio kwamba labda ninaupenda au nimependa tu mwenyewe kwamba niwe mganga. Hapana. Mimi huu uganga ninakuja kupewa na bibi, alafu ni vitu ambavyo ninalazimishwa na nimeshapewa masharti makubwa sana ambayo mimi mwenyewe yananizidi uwezo, japo nimesha jaribu kupambana nayo hapa na pale, lakini nafika sehemu kama vile nataka kufeli. Kwa hiyo yani kuna masharti ambayo ni magumu, naona kabisa hata kadri ya siku zinavyozidi kwenda nitashindwa, hata kama ni ufanyaji wa kazi huo unaofanya, naona kabisa hata kama nitakuwa ni mtaalamu, basi nitakuwa ni mtaalamu wa kawaida tu wa kutibu maradhi ambayo ni ya kawaida, lakini sio yale utaalamu ule wenyewe kama bibi yangu. Maana kuna masharti magumu sana ambayo mimi nimeshayashindwa, ni kama nimeshayashindwa. Kwa hiyo mimi sipo tayari kuendelea na uganga, japo nalazimishwa, lakini mwenyewe kwa hiari sijapenda. Utanielewa tu mwisho wa siku. Nikamwambia haya. Nikamwambia basi fresh. Nikamwambia kwa hiyo wazo lako ni lipi? Akaniambia bana, mimi kiukweli mimi nimekupenda sana na nahitaji kuishi na wewe kwa mazingira yoyote yale.
Na mimi hata kama ukitokea umeharibu, mimi nipo tayari kukusaidia kwa sababu tayari nimeshaelekezwa dawa unazotakiwa utumie, maelekezo na nini na kila kitu. Kwa hiyo mimi matibabu yako kamili mimi ninayo. Kwa hiyo hata siku mwisho wa siku mimi naweza kukusaidia. Umeona? Nikamwambia sawa, unaweza ukanisaidia, lakini tumalize kwanza hapa. Tukishamaliza hapa basi tufuate hatua nyingine inayofanyeje? Inayofuata. Basi tuliongea muda mrefu sana na huyo binti abadilishe mawazo, lakini binti alikuwa ni king'ang'anizi. Mwisho wa siku nikaona ananiletea ni habari ambazo mimi sizielewi, kama vile ananikera mimi. Mimi nikamwambia bana, mimi naondoka. Kama vipi siku nyingine. Basi tukaongozana hivyo hivyo tunarudi. Basi tulipofika nyumbani nikamkuta yule bibi amekaa pale nje, nikaenda nikamsalimia, nikamwambia bibi shikamoo, marahaba, habari, salama. Naona leo mmeenda kuishi, mmeenda kusenya na mmesenya huko hivi mpaka mmechoka, mmekuja sasa muda huu toka saa 8 mpaka saa 12 ndio mnarudi. Nikamwambia kwa pale kisimani ni kwa hao walienda kusenya, baadaye nikakaa pale nafua, lakini baadaye wakawa wamerudi. Sasa walivyorudi wakanikuta mimi nimefanyeje? Mimi nimekaa, umeona, nimekaa pale. Baadaye tukaanza story za hapa na pale, vichekesho vya hapa na pale, ndo baada ya story zimeisha ndo tukawa tu tumerudi. Akaniambia tu hivyo hivyo, akaniambia kuwa makini, kaondoka. Basi nilipoondoka maisha yakaendelea hapo na hapo. Mwisho wa siku ilikuwa kama kwenye saa ngapi? Ilikuwa kama kwenye saa 11 hivi 12 jioni. Yule bibi akaniita akaniambia, sasa leo ni siku ya 17. Kwa kama leo ni siku ya 17, umebakiza siku 4 umalize dozi zako, fanyeje? Uende. Nikamwambia ni sawa, hata mimi nahesabu leo ni siku ya 17. Akaniambia sasa kuna dawa hii hapa natakiwa ukaifanye usiku. Utaenda na wewe, utaenda na mjukuu wangu huyo. Utaenda na vijana wawili. Ataenda atakusaidia, atakuelekeza jinsi ya kuifanya, baadaye mtarudi. Akasema sawa, hamna shida. Kama tulia hapo, muda wa msosi ulipofika tukawa tumekula, kwa kuna saa 4 hapo hivi. Ilipofika kuna saa 5 yule bibi akawa amemuita mjukuu wake, alikuwa amemuita mjukuu wake ule. Baadaye umekaa hapo kama nusu saa hivi akawa ameniita. Basi alivyokuwa ameniita baadaye nikawa nimeenda, nilivyokuwa nimeenda akaniambia sasa kuna kazi moja natakiwa ukaifanye njia panda. Umeona, baada ya kuifanya hiyo kazi njia panda, ukisharudi hapa hivi nitakuja nikuogeshe. Baadaye kuna dawa nitakuja nikupatie. Sasa wewe unaweza ukaenda kwenda kufanya kitu chochote kile unachotaka wewe, maisha yoyote ile unaoishi, unaotaka kuishi utaishi bila kusumbuliwa na mtu yoyote yule, wala mnyama yoyote yule, wala nani. Yani hakuna mtu atakaye kusumbua yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu tu ndiye atakuja kutoa hukumu yako. Basi mimi nitakuwa nimekutibu, nimekumaliza. Baada ya kumaliza lakini hiyo kazi ambayo utaenda kuifanya usiku. Umeona? Akasema sawa. Basi akamwambia sasa, akaniambia kuna kazi moja hapa lakini hii kazi kidogo ina changamoto. Umeona? Akaniambia ni kazi gani? Akaniambia wewe twende tu utaiona, hamna issue yoyote. Basi alikuwa ameandaa njiwa wawili na alikuwa ameandaa njiwa wawili ambao alikuwemo njiwa mweusi pamoja na mweupe. Umeona? Sasa wakawa wameniambia basi jipange, ujiandae tufanyeje wenzetu. Basi nilikuwa nimejiandaa hapo kwenye mishale ya saa 6 kama unusu hivi. Tukaanza safari sasa. Ya kuelekea wapi? Ya kuelekea huko njia panda sasa, kwenda kufanya ile kazi ambayo mimi nifanyeje? Natakiwa nani nikaifanye. Basi wakati tunasubiria tumeshamaliza kula kula pale na nini. Kwa hiyo tukawa tunamsubiria sasa, tunasubiria muda ule ufike, sababu baada ya kumaliza kula na yule bibi aliniita, nikawa nimeenda mle, akaniambia sasa kuna kazi hapa inatakiwa mkafanye. Sasa kuna utaratibu hapa na umalizia, kwa hiyo hebu mfanye kujiandaa hapo, wakati huo naandaa vifaa hapa, baadaye kwenye saa 6:30 natakiwa muondoke. Basi mimi nikawa nimeondoka, nimerudi kwa washikaji zangu pale kuota moto, maana ukishafika usiku pale lazima unakuta tumewasha moto pale nini, tumekaa zile za porini.
Basi wakati tumekaa pale tunasubiria muda sasa ufike, kwa sababu yule bibi alisema kwamba saa 6:30 atakiwa tuondoke, na ilikuwa saa 6 kasoro. Basi tukawa tuna kama nusu saa ya kusikilizia pale. Basi wakati tumekaa hapa tumesikilizia, mara kidogo tukaona mwanga mkali unatokea kwa mbali. Sasa tukaona ule mwanga ni wa pikipiki au ni wa gari. Basi tukawa tuna ushangaa ule mwanga kwa sababu kwa muda ule na ile na kwa mazingira yale gari huwa haziji mara kwa mara wala pikipiki sana, labda ikiwa na mgonjwa. Basi nikawa nasema labda hapa ni nani, labda kuna mgonjwa anaingia, maana hapa si kwa mtaalamu. Basi tukaendelea kupiga piga pale story na nini, kama dakika 3 ile gari ikawa imesimama mbele ya geti la yule kwa mtaalamu pale. Ikagonga honi, maana pale kulikuwa kuna geti la miti, kishafika muda linarudishiwa. Baada ya kugonga honi pale, ndio yule bibi akamuita mmoja wa kijana wale ambao tulikuwa tumekaa nao pale. Akamwambia nani huyu ambaye anananilia anagonga honi? Akamwambia sisi tumeona gari tu inakuja. Baada ya kufika hapo nani geti tumeshafunga, ikawa nagonga honi, hebu nenda kamwangalie nani umfungulie, labda kuna mtu ana mgonjwa. Basi akawa ameondoka. Nilipokuwa ameenda kufungua geti, akakuta tu ni gari iko pale. Baada ya kuongea kumhoji maswali, akasema yuko na shida na huyo mama ana tatizo. Basi ndo akawa ameruhusiwa pale, akamfungulia geti, akawa ameingia. So wakati huo sisi tu huko tumekaa kwenye moto tunaendelea kupiga stori za hapa na pale, na kidogo akafika akashuka. Alikuja mpaka jirani pale tulipokuwa tumekaa. Baada ya kufika pale akawa ameshuka. Basi alivyokuwa ameshuka, baadaye ile kushuka kucheki vizuri nani huyo anaoshuka, kumcheki vizuri ni yule bosi wangu. Baada ya kumuona huyu jamaa amejueje kama mimi niko hapa? Basi mimi nikawa sina wasiwasi yoyote wala nini, kwa sababu yule bibi ananiambia mimi nikae nitulie wala nisiwe na wasiwasi yoyote ile, wala hakuna mtu anaweza akanifanyia lolote lile. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameshaangalia na kutokana na matibabu haya ambayo ameshanipatia, yeye mwenyewe anajua jinsi gani alivyonitibu. Kwa hiyo ngoja tu nikae nitulie. Baadaye akamwambia dogo, naomba unitie huyo bibi na shida naye. Basi akawa ameenda amemuita yule bibi, akawa amekuja. Amekuja hadi pale, wakaleta vitu wakakaa pale nini, wakaanza wakasalimiana pale, wakaanza wakaongea kuongea pale kama dakika 2. Baadaye akasema, bana, mimi nimekutembelea usiku huu, kuna kijana ambaye alinifanyia uhalifu pale nyumbani akawa amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo katika kuulizia nikaambiwa kwamba sasa hivi anaishi hapa. Kwa hiyo mimi nimekuja kumfuatilia, kwa hiyo nina shida na huyo kijana. Shida yangu sina shida nyingine zaidi ya huyo kijana. Akamwambia mimi hapa na vijana wengi, ni kijana gani? Anambia kuna kijana yuko hapa, mimi niambiwa. Kwani una vijana wangapi? Akasema hapa mimi na kama vijana wanne watano hivi. Umeona? Akaambia basi kati ya vijana walioko hapa naomba uwaite wote, nimwangalie huyu ambao mimi nitakuwa namhitaji, kama yupo nitakwambia kwamba ni huyu hapa, kwa sababu wakati huo mimi nilikuwa yeye alikuwa hajaniona na mimi ndio nilikuwa nimeshamuona nimemtambua. Kwa hiyo nilikuwa bado nilikuwa na uwezo wa kuescape, lakini kwa vile nilikuwa nimeshaaminishwa kwamba hamna lolote naweza likanikuta, basi sikuweza kuwa na wasiwasi yoyote wala nini, mimi nikawa nimetulia. Sasa baadaye baada ya kusema vijana waitwe, tulikuwa tumeitwa pale. Baada ya kufika pale, nilipofika tu akasema kijana mwenyewe ndio huyu hapa. Akasema ndio huyu eti. Basi sawa, nikakaa nikaambiwa, kaa wale wengine wakaambiwa nyie rudini. Basi wakawa wamerudi. Mimi nikawa nimeleta kiti pale nimekaa. Sasa yule bibi akaniuliza unamfahamu huyo mzee? Mimi sikutaka kumficha chochote wala sikutaka kumkwepa kwepesha wala maneno wala nini. Mimi nilisema kwamba huyu mzee mimi namfahamu. Unamfahamu huyu mzee? Sawa. Huyu mzee mlikutana naye vipi? Nikamwambia bibi, ni story ndefu, lakini huyu mzee tulikutana naye kwenye matatizo ambayo nilikuwa nafanya kazi kule polini. Sasa baada ya siku moja nimeenda huko polini, nikawa nimepotea njia, nikawa na washikaji zangu. Sasa wakawa wametushika wenyewe siku hiyo kwa doria. Baadaye nilienda huko mpaka Mgumu. Nimefika Mgumu, huyu jamaa ndio alionisaidia kunitoa kule na akaniambia kwamba anipatie ajira. Lakini baada ya kufika pale, ile ajira yenyewe aliyokuwa amenipatia mimi sikuona kama ilikuwa ina maana kwangu, maana yeye aliniambia kwamba nitaifanya kwa muda, baadaye kuna kazi atakuja anibadilishie. Lakini baada ya hiyo kusikia kazi yenyewe anataka kunibadilishia, na mimi mwenyewe jinsi nilivyo sikuipenda ile kazi, Kutokana na ushauri wa watu waliokuwa wananipatia. Kwa hiyo ndio maana nilichukua uamuzi wa kutoka nyumbani kwake na kuja kuishi hapa na hapa penyewe mimi sio kwamba naishi hapa, nimekuja tu kupata matibabu niendelee na safari yangu. Kwa hiyo mimi nashangaa kusema huyu mzee kukwambia kwamba mimi niliondoka na vitu vyake. Hebu naomba atamke kwamba ni vitu gani ambavyo mimi niliondoka na vitu vyake. Yule mzee akasema kwamba